Nitaomba nianze kumshukuru Mungu na nimpongeze Imaculata. Imaculata, Ima. Niseme tu Ima inatosha, si ndio? Nisije nikakosea jina lake. Namshukuru binti kwa kutupa heshima namna hii. Ni jambo kubwa sana, lakini pia ameliheshimisha na kanisa la mahali hapa. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wengine wamesindikizwa na kunguru, lakini yeye akaona hapana, sitaki kunguru, mimi nataka binadamu wenzangu wanisindikize. Kwa hiyo katika hili tuna jambo la kumshukuru Mungu sana, ameliheshimisha kanisa hili. Hata na mabinti mliobaki, tunaomba tumuige dada Ima ili tuone kwamba na sisi kesho, kesho kutwa mambo mazuri. Mtupe ubwabwa jamani. Amina. Amen. Nitazungumzia katika Mithali ya 31 mstari wa 10 sifa za mwanamke kwa habari ya mke mwema, mke mzuri. Ni nani awezaye kumuona? Maana anapita kima cha marijani. Kima cha marijani ni madini fulani yalikuwa yanapatikana Israeli, ambayo yalikuwa ni adimu sana, kwamba mtu akiwa na hayo ataonekana ni wa thamani mno. Sasa jioni ya leo nitakuwa nikizungumza, nilitamani tungekaa hivi wote ingependeza, lakini kulingana na mazingira sasa itabidi niwe naongea huku naongea pia, kwa sababu wote tunajifunza katika ndoa. Hakuna mtu anasema kwamba mimi ninajua kila kitu katika ndoa, hapana. Lakini mtu huyu mwanamke ili aitwe mwema, kuna vitu anatakiwa afanye, kuna vitu ninatakiwa nifanye. Imaculata, Mungu amekupa neema, amekupa kibali kuwepo mahali hapo. Unaona hawa mama wote wako mahali hapa na mabinti, kila mmoja ana pa kulala, ana godoro. Kila mmoja unavyomuona hapa, hakuna anayelala kwenye mitaro. Kwa hiyo ukiona wote wamekuja hivi, ina maana kuna vitu wameamua kuvisamehe, kuna vitu wameamua kuacha, ina maana wameonyesha ushirikiano. Sasa sio leo tunakuaga, kanisa linakuaga, marafiki wamekuja, ndugu zako wamekuja. Kesho kesho kutana, tukikutana pale njiani, unatuangalia kama tuoni. Jamani, inahusu wote hawa wameonyesha upendo. Na wewe ukisikia kwa wenzako, jamani, haya haya haya, na wewe unafanya nini? Unaenda unashirikiana na wenzako. Unatoka hapo unaenda kanisa lingine, kule unakoenda shirikiana na wamama wengine. Zipo ibada, kuna mambo ya kushirikiana pia ya kijamii. Husika na wamama wenzako, usikae kwa kujitenga tenga. Ukijitenga kuna vitu utapata shida, kwa sababu ukijitenga unatafuta mambo yako wewe mwenyewe. Nilitamani nizungumzie mada chache. Nitaanza na mada ya maombi. Pasipo maombi katika ndoa hatuwezi. Ima tambua hili. Unapoenda kuanza familia, hakikisha familia yako unamkabidhi Mungu. Ukisema utumie akili yako utashindwa. Hana alikaa kwa muda mrefu hajapata mtoto. Lakini Biblia inaniambia kwamba alikuwa anaomba muda wote. Pamoja na kwamba Penina alimsimanga, lakini alimuomba Mungu, mwisho wa siku akapata mtoto, kwa sababu alikuwa ni mwanamke aliyejikita katika maombi. Unapotoka mahali hapa, unapoenda kule, omba maombi ya kumgusa Mungu na kumwambia Mungu, naomba umlinde mume wangu, mlinde na wale kina vijicho, naomba mlinde na wabaya wote, kila atakayemwangalia kwa jicho la kumtamani Bwana asimuone, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Haleluya. Maombi ya namna ile Mungu atamlinda. Lakini kuna mahali waweza ukaona udhaifu, usiombe akiwa anasikia. Eti wa mama tunaomba akiwa wanasikia. Eti baba, katika jina la Yesu, huyu baba ni mchoyo, nakemea roho ya uchoyo ndani yake. Utapigwa ngumi. Lazima utafute hekima fulani, kwa sababu nishaona udhaifu, nitaomba pembeni. Lakini pia jitahidi kuhudhuria vipindi vya ibada. Mwingine akishaolewa alikuwa ni mwimbaji, haimbi tena. Alikuwa kwa mama, labda ni kwa vijana, basi ulikuwa unaenda kwa vijana, huendi tena. Kisa kwa sasa ulikuwa unaimba, unamtafuta mwanaume. Sasa umeshapata, ukifika unakaa unapumzika. Mungu hapendi. Kama Mungu amekupa neema hii, endelea na huduma hata utakapokwenda huko. Nafikiri mahali hapa ni mfano. Mimi nimejifunza, tumekuwa tukikutana na hao watu katika maeneo tofauti tofauti. Nimejifunza kwao, ni watu wanyenyekevu, ni watu watii. Na kwa sababu na wewe unatoka hapa, kuna vitu watu kule unakokwenda watajifunza kwako. Sema wewe mwenyewe amina. Kumbe umenielewa. Nitamani nizungumzie kitu kingine kwa habari ya ukarimu na utii. Utii, Biblia imesema katika Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 22, enyi wanawake watiini waume zenu. Ukienda ule mstari wa 23 tunazungumzia kwa habari kwamba mwanaume ni kichwa. Bwana Yesu atusaidie. Kichwa unavyokiona kimebebwa na miguu na mikono. Kumbuka Kimebeba, lakini hakiwezi kuchukua hatua ya kutembea. Yaani miguu haiwezi kuchukua hatua ya kutembea kabla kichwa hakijaruhusu. Kwani namna gani mwanaume amepewa heshima? Unapoenda kuanza maisha, kumbuka mume wako ni kichwa cha familia. Na Biblia imesema kama vile Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa ndivyo mwanaume alivyo, amepewa nafasi kubwa. Kwa hiyo unapotoka kwenda kuanza maisha, mwanaume anatakiwa apewe heshima. Katika vitu ambavyo wanaume wengi wanapenda ni heshima. Hakuna mwanaume anayependa kudharauliwa, hayupo. Anapenda utii, kumheshimu. Sasa nitamheshimu katika mambo mangapi? Ni katika mambo yote, lakini yale mambo mema si mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika hilo, unapoenda kuolewa kule, utakuta mama mkwe, utamkuta wifi, utamkuta shemeji, utamkuta sijui nani. Sasa hapo ndo kunakuwa na changamoto. Utasikia mama mkwe ni mkali, mbona mama yako yeye ulimvumilia? Kwani amekamilika katika yote, simsemi mbali ni huyu hapa. Lakini kwa sababu kama vile unavyomchukulia mama mzazi, hata kule unavyokwenda, jua kwamba huyu ni mama yangu mzazi. Ifike mahala ile familia ulikoolewa, waseme tumepata mtoto wa kike. Sema amina kama unanielewa. Waseme katika familia yetu tumempata mtoto wa kike, ameingia kwenye familia. Lakini mama mkwe anaenda analia. Yaani wakamwana, mkamwana hajui kufulia nguo mama mkwe, mkamwana hajui ngoja nimpikie, hajui ngoja, yani vile nilivyokuwa nafanya kwa mama yangu mzazi ndivyo ninavyotakiwa nifanye kwa mama mkwe. Lakini tunafanya mama tulioko hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwisho wa siku tutaanza kusikia mama mkwe ni mchawi, mchawi huyo, mchawi mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Tuwapende wote. Unakuta kuna kubagua upande wa mume wako wakija. Utasikia mume wangu hivi wale sado kule kwenye sado wale dagaa wa Mwanza walishaisha, lakini wapo, ngoja tutapika wale wale. Unasikia mama anaulizia kwenye sado, alafu anamwambia bado wapo, basi nitapika wao. Subiri aje ndugu yake upande wa mwanamke. Nakwambia kuyo kuyo watatafutwa. Jamani, wamekuja jamani. Jamani, usipendelee upande hata huu. Wote ni ndugu. Akija upande wa kwako mpende, kwa sababu tayari ni ndugu yako. Na kule ulikoolewa ukiona shemeji amekuja, wifi amekuja, mpende, anapita tu, hata dumu mahali hapo. Haleluya. Nikupe mfano mmoja. Dada mmoja aliolewa. Mashemeji wakatoka mkoani, sitasema huo mkoa. Wakaja Dar es Salaam hiyo, wakaja kutembea. Wakakaribishwa. Mama uniambie hapo dakika nifanye faster. Walipokaribishwa utanistua. Baada ya 5. Walipokaribishwa akasema hivi, kina shemeji naenda gengeni, kwa hiyo naomba sasa ingieni kwenye friji pale mtachukua soda. Walipoingia kwenye friji vijana walifungua soda wakafyeka zote kwenye friji, halafu chupa zikabaki hapo. Yaani wanavua mpaka shati, wanalala chali namna hii. Wanafurahia kwamba kaka yetu ameoa jamani, anaturuhusu tuingie kwenye friji. Kumbuka watu hawa yamkini wana muda mrefu hawajapata soda. Yule dada kumbe ameenda gengeni kurudi akakuta chupa Pepsi ipo kule, Sprite ipo kule, Fanta ipo kule. Akaanza hii, akachukua simu. Sasa hapa anakatakata, akaingia chumbani. Akampigia simu mchungaji. Baba, nini mwanangu? Jaribu gani? Dada analia. Mchungaji akamuuliza unalia nini? Anasema, mashemeji. Shemeji wamefanya nini mwanangu? Wamekunywa soda zote. Mwanangu, kilio chote hiki ni cha soda. Akasema, tulia mwanangu nikuombee. Akaanza, Baba, katika jina la Yesu ninakemea hilo pepo la uchoyo kwa jina la Yesu. Ewe pepo la uchoyo, ewe pepo la uchoyo, ondoka kwa jina la Yesu. Yule mama kanywea, akaanza Emaculata, uchoyo hauna maana. Najua wewe ni binti mkarimu, hata na sura yako inaonyesha uchoyo hauna maana. Mawifi wakija wahudumie, mama amekuja muhudumie, mama mchungaji naye mkaribishe aje ale anywe afurahie. Sema amina kwa jina la Yesu. Niseme kitu kingine kwa habari ya usafi. Usafi katika Agano la Kale tungekuwa tunasoma maandiko ya mkiti, tungekuwa kwenye semina, tungekuwa tunasoma na maandiko tuangalie. Walisisitizwa sana kwa habari ya usafi. Lakini kwa leo hapa mjini sidhani kama kuna mtu anaweza akahamasishwa sana kwa habari ya usafi. Lakini usafi ni muhimu. Naweza nikatoa maiki mama mchungaji? Bwana Yesu atusaidie.
Nilitaka nizungumzie Imaculata. Mwili wote una nywele. Amenielewa mtu mmoja, tumpigie makofi. Sasa unakuta ni mama, katoto, naomba mama mchungaji usimame kidogo. Katoto kakija, fanya mkono hivi. Kakishika hivi, kanabembea, kananinginia hivi. Inahusu jamani. Si kama watu wamenielewa. Katoto kanabembea. Mwingine ukienda sasa Kunduchi utakuta yani ni msitu wa mabwepande. Inahusu. Bwana Yesu atusaidie. Na kitu kingine ambacho natamani pia nimalizie hapo ni kwa habari ya kujali familia. Kwamba familia hii nilishazungumza mahali hapo, upande huu na upande huu wote ni wa ndugu mmoja. Usipendelee upande hata huu hata mmoja. Wote ni upande, hawa ni ndugu, hawa ni ndugu. Wote waangalie kama ni ndugu zako. Usipendelee upande mmoja. Ukimwona huyu umemuona wa upande huu. Na kama kuna kitu ambacho unahisi moyoni ukipendi, hebu jitahidi. Ni kuwa nimeleta kifaa. Sasa mazingira nimesema hayafanyi nini? Hayaruhusu. Utafanyaje mume wako akiwa amenuna? Hataki kuongea na wewe. Sasa nimesema kulingana na mazingira kidogo hayaruhusu. Bwana siku akitupa neema tukawa na semina ya mama, ya wamama watupu. Yaani itakuwa ni live bin live, sema amina. Kwa hiyo utajitahidi kwamba uhakikishe amekaa sawa. Lakini kuna mazingira fulani ambayo yamesababisha Imaculata utoke mahali hapa, kwamba sasa unaenda kuolewa. Jua ni kitu gani kimekupeleka. Kwani ulikuwa unafua? Kwani ulikuwa unaoga? Huduma zote ulikuwa unafanya, lakini jua, naongea rohoni zaidi, jua ni kitu gani kinakupeleka. Sema amina kama umenielewa. Ujue kwamba ni wajibu wangu, nitawacha baba na mama, nitaambatana na mume wangu, halafu nikaanze maisha. Jukumu hilo lifanye kwa ustadi. Sema kwa ustadi. Yaani maarifa yako yote malizia hapo na Bwana atakubariki. Mungu awabariki sana. Amen. Nimesema mazingira ya ruhusu. Mungu awabariki.
Asante sana mama mchungaji. DJ tafadhali naomba unirudishie mama mchungaji wangu. Mama Immaculate tafadhali. Mama Finance tafadhali naomba usirudi, urudishwe na DJ wangu siku ya leo.